Na mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mawengi TV? Leo bana Mawengi tumeweza kupata fursa ya kuweza kutembelewa na mmoja wa MC maarufu hapa mkoani Tabora. Hapa namzungumzia MC Kanijo, na leo ameweza kufika katika studio zetu hizi za Mawengi TV. Tutakwenda kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na shughuli hii ya UMC. Aliweza kuanza vipi hadi safari yake ya kimaisha akaweza kujikuta amekuwa ni MC na kuweza kusherehesha katika masherehe mbalimbali. Langu jina ni Goodluck Muhete na atakuwa nahodha wa kipindi hiki mwanzo hadi mwisho wa mahojiano haya na MC wetu MC Kanijo. MC, mambo vipi?
Safi, kwema bra.
Kwema kabisa. Habari za huko nyumbani tokako?
Mungu mwema za majukumu.
Majukumu yanaendelea kama kawaida.
Naam.
Karibu sana katika studio zetu hizi za Mawengi TV.
Asante, nimefurahi kwa mwaliko huu. Nimekaribia, nimefika.
Ndio, karibu sana.
Asante.
Na labda kwa kuanza sasa tuweze kutambua kwamba tumeona ni MC umekuwa ukifanya shughuli kwenye sherehe mbalimbali zingine za kiserikali na hata ambazo si za kiserikali. Pengine kwa majina yako halisi sambali na MC Kanijo wanakutambua kama nani?
Mimi kwa uhalisia kabisa, kabla Kanijo ni jina langu, of course ni jina la kwangu, lakini wengi kwa sasa imekuwa ni MC Kanijo, lakini naitwa Lucas Fabian Kanijo.
Ndio.
Kwa hiyo Kanijo ni jina la kwangu pia.
Oh, ni jina la mzee. Ndio.
Ehe.
Sawa, la pengine safari yako sasa ya UMC ilianza vipi hadi ukajikuta umependa kwenye UMC?
Kwanza kabisa niseme ni neema ya Mungu, kwa sababu na imani safari yangu ya kuwa mmoja wa washereheshaji ilianza ni sikutambua kwamba kwanza ni kazi, lakini ilianza ni ilitokea sherehe kanisani.
Ndio.
Nakumbuka 2018 ndio nimeanza.
2018.
Safari yangu ilikuwa ni ya ghafla, lakini pia namshukuru Mungu ilikuwa ni nzuri, kwa sababu 2018 ilivyo kuna sherehe moja niliongoza tu kanisani, ilikuwa ni ya kawaida tu inaishia kanisani.
Kipindi hicho ulikuwa bado upo shule ama masomo kumeshamaliza?
Nishamaliza zamani sana, zamani.
Ndio.
Kwa hiyo ilitokea tu ni kwamba huyu anaweza. Unajua kuna watu wanaweza kuwa wanazungumza good luck kwa kitu hiki anakiweza. Sasa mimi nilichukulia ni kama issue ya muda kwamba kwa sababu hii inafanya ni kama huduma ambayo kwamba nawasaidia watu, hii sherehe tuhakikishe kwamba inaenda. Nilisherehesha vizuri, ingawa nilikuwa sijawahi kusherehesha, ni kitu ambacho naona ni kama kilikuwepo ndani ya moyo wangu toka zamani. Kwa hiyo baada ya kumaliza kusherehesha alitokea mchungaji mmoja yuko hapa Tabora, sitomtaja kwa jina.
Ndio.
Alinishtusha kidogo, akaniita MC Samani, nipe namba yako, nina sherehe ya mwanangu inaenda ukumbini. Kwanza nilishtuka. Hapo ndo nilianza kugundua kwamba kumbe hii ni mmoja wa kazi. Kama mimi nilichukulia na kama naongoza tu kawaida, na sijawahi kufikiria kama nitakuja kuwa MC, lakini kwa sababu ile watu mara baada ya kumaliza wakasema bwana wewe unaweza, wewe unaweza, kwa kile kitu unaweza, mimi nilikichukulia kikubwa sana kwangu.
Kazi zingine.
Kwa hiyo nilianzia hapa, safari yangu ilianzia hapo.
Na pengine mapokeo ya kanisa kuweza kukuteua kuweza kuongoza hiyo sherehe, ilikuwa ni sherehe ya nini na mapokeo yake yalikuwaje?
Yaani nahisi walichukulia kwa sababu mara nyingi na walikuwa wakinipa kuongoza ibada, namna ninavyoiongoza ibada. Unajua mtu mwenye kitu na nadhani watu wanakiona. Kwa sababu hata kama nikiongoza ibada watu lazima wafurahi. Kulikuwa kuna vitu fulani ambao naweza kaongoza ibada na watu wakaendelea kuenjoy, kufurahia. Kwa hiyo wengi baada ya kutokea ile sherehe wakaona kwa nini tusimpe fulani, anaweza, tunamwona ni mjanja mjanja, kwa hiyo kazi anaweza akaiweza.
Ilikuwa sherehe ya nini?
Ilikuwa ni kijana mmoja anaoa, ilikuwa inaishia tu kanisani harusi yake, kwamba wale unapikwa kanisani wanaenda kupiga picha,
Ndio.
inageuka kanisa kuwa kama ukumbi. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo safari nahisi ilianzia hapo.
Ikaanzia hapo hivyo. Na kipindi upo shuleni labda ulikuwa na hii passion ya uandishi wa, I mean passion ya kuweza kusherehesha kwenye masherehe ilikuwemo ama ilikuja mara baada ya kuweza kuonekana umefanya vizuri pale?
Yaani mimi nashindwa kuelewa, shuleni sikuwa nacho kabisa. Shuleni nilikuwa na kitu kingine kabisa. Mimi nilikuwa nacheza sana mpira shuleni. Kwa hiyo sikuwa nacho kabisa hii idea kwamba kuja kuwa mmoja wa washereheshaji. Kwa hiyo sikuwa nacho. Hiki kimekuja mara baada ya kufika mimi nahisi Tabora 2010 katika kufanya mizunguko yangu 2018 ndio issue hii nikaona, lakini kwa shuleni mpaka namaliza sikuwa na idea kabisa hata kidogo.
Ndio.
Mimi hadi yangu ilikuwa ni mpira mpaka nilikuwa nacheza.
Ilikuwa ni mpira.
Yes.
Lakini ukajikuta umeangukia kwenye uwanja kwenye UMC.
Yeah.
Na labda pengine sasa tuweze kufahamu hiyo 2018 baada ya kuweza kupata nafasi ya kusherehesha kwenye hiyo harusi na yule mzee akakuita kwamba akakuomba namba kwa ajili ya sherehe ya mwanae. Hapo ilikuwa kuwaje? Nini kiliendelea hapo?
Yaani mara baada ya kuomba namba kwanza nami nikampatia namba. Kwa sababu kitu ambacho hakijawa na manani sana kwenye moyo huwezi ukifuatilia. Mimi yule mzee nilimpoteza, sikumtafuta, lakini hakuna kitu kilichonishtusha kama yani kama tufanyie leo Jumatatu, Jumamosi ya wiki hii harusi yake inaenda ukumbi wa TTC, enzi zile TTC Tabora hapa TTC.
Hapa Tabora.
Alinishtusha ilikuwa Alhamisi nakumbuka, akanipigia simu, MC, na unaweza ukaja nyumbani sasa tuka bargain bei. Nilishtuka. Nikasema kumbe issue ilikuwa iko serious, kwa sababu mimi kwanza cha kwanza sija kufika ukumbini. Nitazungumza nini na watu wa ukumbini? Niliwaza, lakini kuna kitu kingine kikaja kile ambacho nilikuwa napokea kutoka kwa watu kwamba unaweza. Kwa hiyo nikajipa moyo nikaenda.
Ndio.
Nilipatana, mimi niliona nilipatana hela kubwa, lakini nilitamka bei ambayo ni ya kawaida kabisa. Ni alafu mzee akusema hata nipunguzie. Mzee akareact moja kwa moja akanipa na advance.
Ndio.
Iliumiza kichwa sana kwamba ilikuwa 400,000.
Ilikuwa kama kiasi cha shilingi ngapi? 400,000.
Ilikuwa 400,000.
Ndio.
Akanipa 200,000 advance. Kwa hiyo of course kwamba ni ndio nikaanza kugundua sasa kwamba kumbe issue ni kazi. Maana sikuchukulia mimi kama kazi, nilifanya kama ni huduma zile za kanisa tunazofanya, hata kama kuongoza ibada huwezi kulipwa. Kwa hiyo nikachukulia tu ni kama kivile, kwamba nafanya tu, kumbe nikagundua kumbe hii ni kazi. Kama hii nimepata 400,000 ambayo nje na kazi yangu ninayofanya, kumbe hii inaweza ikawa ni kazi. Nikaanza sasa kuingia kwenye kichwa changu na ndani ya moyo kwa zidi kupenda zaidi. Kwa safari ilikuwa ni hivyo.
Ndio, na ilikuwaje ukumbini? Je, uliweza kufanikiwa kuwini? Ndio.
Yaani kwanza ndugu mtangazaji, kwanza ni siku ya kwanza kabisa nakumbuka niliwahi ukumbini, na mpaka sasa ni desturi yangu mimi ya kuwahi ukumbini.
Ndio.
Na niliwahi ukumbini, nilikuwa nikienda ukumbini kama mgeni mwalikwa tu, sikutarajia kwa kama nitakuwa kuja kuwa MC. Kwa hiyo siku ya kwanza naenda kuhosti, kwanza nilifika niliogopa sana mara baada ya kuona ule ukumbi jinsi ulivyopambwa, mapambo, viti vilivyo, watu sasa bado hapo bado hajaanza kufika watu, vile viti tu na mapambo yale ukumbini.
Ndio. Watu wakawa wanakushtua kidogo, suti za watu
Nilishtuka sana, nikafikiria hasa watu nafika kuzungumza nao nini. Bado ile saa ngapi sasa watu wakaanza kumiminika mle ukumbini. Yaani ndio walianza kunitoa, yaani mpaka ndio walinipa uoga zaidi.
kadri wanavyozidi kuja.
Wanavyozidi kujaa ukumbini ndio uoga unazidi kuingia. Lakini nakumbuka maharusi wapo pale nje wanakaribia kuingia, ile sauti tena ikajirudia, unaweza. Kwa hiyo mimi nilikuwa natembea na ile sauti unaweza, ile support ya wale watu ambao walioniamini mwanzo, nilikuwa natembea nayo hiyo kazi kwa hiyo sauti kwamba unaweza, na ndio inaoniokoa mpaka leo. Mimi sehemu yote kwa sasa huwa naamini sana naweza, huwa sikubali kushindwa. Kwa hiyo nilijikuta tu nimepata ujasiri mkubwa, nilifanya vizuri, nashukuru Mungu nilifanya vizuri. Mara baada ya kufanya vizuri tulimaliza salama, na nakumbuka siku hiyo waliomba namba kama watu wanne wakiwa na kazi za ukumbini.
Ndio, inaonekana kazi zako unazifanya kwa weledi mpana sana. Unakumbuka sherehe ya kwanza kuombwa namba, sherehe ya pili tena umeweza kuombwa namba.
Mimi nahisi kuna utofauti wa kufundishwa na kitu ambacho mtu alichonacho. Nahisi ndio kinachonibeba sana. Mimi sijafundishwa na mtu kuhusu kwenye talent ya UMC.
Oh, maana hujakaa darasani kama ulivyokuwa
Sijakaa darasani kabisa. Zaidi ya pale labda tunakuja tu kufundishwa kidogo na wale ma MC ambao wako juu kidogo kutoka Dar es Salaam, ambao ni umoja wa ma MC Tabora. Watu tunaleta waseminishaji ambao wanaongoza wale wakubwa kidogo na tuseminisha semina ambao za kuweza kutuongezea hapa, ongeza hapo, punguza, ufanye hivi. Kwa hiyo mimi najua kwamba mpaka sasa nafanya vizuri kwa sababu ile kazi kwanza naipenda, alafu naikubali, alafu tuseme ni kitu ambacho kiko ndani ya moyo. Kwa hiyo nakipenda, na ndio maana wakati mwingine nafanya vizuri kwa sababu tayari nimeshapata na uzoefu kwamba hapa kumbe wateja wanataka nini, wanataka punguziwe nini.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana namshukuru Mungu naendelea kupambana kwenye industry ya MC katika mmoja wa washereheshaji manispaa ya Tabora.
Ndio.
Ifikie tamati kusema toka tumeanza mpaka nahitimisha, naweka mic yangu. Naitwa MC Mwana Kanijo kutoka manispaa ya Tabora. Naomba nimwalike sasa baba yetu Mchungaji aweze kutufungia sherehe hii kwa maombi. Mara baada ya hapo tutawalika maharusi kwa ajili ya kucheza burudani na wageni wote waalikwa tutaagana kwa burudani.
Na pengine sasa haikukupa tabu kuweza kuondoa wazo la mpira kichwani na kuweza kuingiza wazo la MC, haikukupa tabu kidogo hiyo?
Ilinipa tabu, lakini mwanzoni, sababu kila mtu anapokuja anapoenda sehemu lazima awe chini ya mimi. Nililetwa na babangu mdogo ambao ni mdogo wake na mzee wangu, yeye ni engineer. Kwa hiyo nikaja nikasomea mambo ya engineer VETA. Sasa issue ikawa ni kwamba uende kwenye mpira alafu kesho napelekwa site labda serikali, hizi site za serikali kwenda kusimamia labda nje ya Tabora kabisa, aidha Mbeya.
Ilikuwa ni ujenzi.
Mambo ya ujenzi.
Maana umesoma ujenzi TBA.
Yes, nimesomea mambo ya ujenzi. Kwa mzee wangu ambao ni mdogo wake na mzee ndo ni mambo anayofanya engineer. Kwa na mimi nilikuja kwa ajili ya kusomea hayo. Kwa hiyo nikakumbuka kwamba kuna kazi pia zingine ambazo nataka nisimamie na nifanye kazi hizi ngumu. So unajua nikivunjika mguu, kwanza ilianzia hapa kwa mzee, unapenda mpira sawa, mara ghafla umevunjika mguu, hujui kwamba hizi kazi ambazo za kwenda kusimamia sehemu, wakati mwingine site zinakuwa ziko mapolini, hutopata kazi.
Ndio.
Kwa hiyo nilijikuta ile issue ya mpira inaenda inatoweka kwenye ndani ya moyo.
Inafutika.
Kwa hiyo nikajikuta tu tayari nimeshaingia kwenye industry ya ushereheshaji.
Ushereheshaji.
Yes.
Lakini kupitia kigezo cha ujenzi cha mzee, maana mzee alishiriki, tuseme amehusika pakubwa kuweza kuvunja hiyo ndoto.
Yes.
Sawa. Na pengine sasa vipi maisha yako na ma MC wengine wa hapa Tabora yakoje mahusiano yenu?
Mimi niseme kwamba MC wa hapa Tabora kwanza tunapendana. Tuko vizuri. Siwezi kulizungumzia kwamba fulani nina uhasama naye, hapana. Mimi ni mtu ambaye na amani na kila mtu. Yaani kiujumla tunakubaliana kwa sehemu zote kwamba MC huyu akimkuta sehemu fulani, unajua tuna asili moja ma MC. Ya kwa mfano mimi naweza kaenda ukumbini kama mgeni mwalikwa, nikamkuta MC fulani yeyote hapa Tabora, lazima atambue uwepo wangu. Nimeona MC mwenzangu MC Kanijo karibu, wapungie wageni waalikwa, anaweza kupata kazi ya kufungua champagne. Kwa hiyo mimi nasema
Kwa tuseme hiyo ni desturi ya MC ambao mliopo nao kama mnafahamu.
Ni desturi yes.